Kwanza naomba nikupongeze kwa kuchaguliwa kuwa kiongozi wetu. Pili, naomba nikukumbushe kuwa hicho ulichokikalia hakiitwi kiti, kinaitwa majukumu. Hatujakuchagua kukaa, tumekuchagua kujukumika. Nakumbuka ulivyokuja kwa mbwembwe nyingi mtaani kwetu. Ulitoa ahadi tumbitumbi ambazo zilibeba akili zetu na kutufanya kurukaruka kwa shangwe na matumaini. Ulikuja ukakaa, ukala na kunywa nasi ili kutuonesha jinsi wewe ni mwenzetu sana. Ulimwaga hela kwa vijana, akina mama na wazee, bila kusahau misaada kwa watoto wetu. Ulitutongoza kwa maneno yako matamu yaliyojaa asali ya maendeleo na mafanikio. Tulikushangilia kila tulipokuona. Mwanzoni tulitaka tu hela zako kisha tukubwage, ila muda ulivyozidi kusonga uligusa mioyo yetu kwa maneno na matendo yako. Siku ya uchaguzi tulirauka raurau huku tukikariri jina lako akilini mwetu. Tulikupatia kura zetu tukiamini kwamba maisha yetu yatakuwa salama mikononi mwako. Tulijua kuwa wewe ndiwe mkombozi wetu. Kwa kweli ulichaguliwa kutuwakilisha. Hongera sana mpendwa mheshimiwa wetu. Ukajitokeza na kutoa shukrani zako za dhati kwetu, huku ukiahidi kutimiza sera ulizokuwa umetoa ulipokuwa ukipiga kampeni. Baadaye ukaapishwa rasmi kuchukua majukumu ya kiserikali katika ofisi ya umma. Tumeona ulivyoanza kwa moto sana, maana umeanza kwa kusafisha ofisi yako. Umeleta kanuni mpya, umeondoa ulaghai uliokuwepo kabla, umesafisha rekodi ya wafanyikazi, umepunguza matumizi yasiyo na maana na kadhalika. Hakika tumeona na tunazidi kuona. Ama kweli wewe ndiwe shujaa wetu utakayetufikisha katika nchi ya ahadi. Ila mheshimiwa, naomba nikukumbushe jambo moja. Hicho ulichokikalia sio kiti, sio cheo, sio ngazi, ni majukumu. Uko hapo kwa sababu tulikuweka hapo. Usije ukasahau hilo, maana waheshimiwa mna tabia moja ya kuwadharau walioweka katika hizo nafasi. Usije ukawa kama yule bwana mjinga aliyebomoa daraja baada ya kuvuka ng'ambo ya pili. Endelea na unyenyekevu uliokuwa nao wakati unatuomba tukuajiri. Kumbuka, sisi ndisi waajiri wako. Tunaweza kukufuta wakati wowote. Usipotekeleza majukumu yako, tutakukana. Huenda tusikufute kwa kalamu, ila tutakufuta mioyoni mwetu. Tutakulaani kwa kujutia kukuchagua. Namalizia wosia wangu kwa maneno haya. Kwanza, usimhamasishe sana mtoto wa kike kuliko wa kiume. Shingo ikipita kichwa, basi kiuno hakitakuwa na faida tena. Pili, sisi sio wafuasi wako. Tuko hapa utuhudumie, maana wewe ni mtumishi wetu. Ile siku utaota pembe, basi tutakuwa tayari kukuongezea mkia. Tatu, hii sio nafasi ya kujinyakulia hazina ya uzeeni, maana waliokutangulia walijijengea utajiri mkubwa kutokana na jasho letu, yale yale ya bedui na ngamia wake jangwani. Nne, na kuonya, tamaa zako za kimwili usizilete kwa watoto wetu. Mananasi mazuri ni yale yaliyokomaa yakiwa nyumbani. Achana na maembe mabichi. Kwanza nasikia eti siku hizi mnatia chumvi na kuyala yangali mabichi. Chumvi inaleta madhara ya kiafya, ama wewe hujasikia hilo? Tano, waambie hao waliokuzunguka kuwa hiyo ni ofisi ya umma, sio pango la fisi wala mbweha, sio kapu la kujinyakulia mali ya umma. Mheshimiwa, naomba nikomee hapo kwa leo na kutakia kila la heri katika utekelezaji wa majukumu yako. Nitakuwa nikikutembelea mara kwa mara ili kuona unavyoendelea. Hizo ni salamu tu, barua yangu bado. Niite Cleva Mjomba. Kupata kazi zangu nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii @ClevaMjomba. Nambari yangu ya simu na ya WhatsApp ni 0743897401. Cleva Mjomba, bakora ya jamii.